FBME kama unavyofahamu ni kwamba ina historia ndefu. Ni benki ambayo makao yake makuu ni Tanzania, ilikuwa Tanzania, lakini ilikuwa na tawi ambayo ilikuwa na operations nyingi Cyprus. Juhudi za kuifilisi ile benki zimefanyika, lakini kulikuwa na mkwamo kutokana na matatizo ya kisheria, kesi mbalimbali huko Cyprus, lakini nafurahi kutaarifu kwamba mkwamo ambao umekuwepo kwa muda mrefu umekwisha. Umekwisha vipi? Tarehe 12 mwezi Disemba mwaka 2022, Tanzania, serikali ya Tanzania kupitia DIB imefikia makubaliano na Benki Kuu ya Cyprus CBC kuhusiana na ufilisi wa tawi la Cyprus, la FBME Cyprus. Hiyo maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba changamoto ndogo ndogo ambazo ni za kisheria zilizobaki zikikamilika, ufilisi utaanza rasmi, na ufilisi wa Cyprus ukianza, maanake unaenda sambamba na ufilisi wa Tanzania. Lakini niweke wazi hilo, ufilisi tunazungumzia ukusanyaji wa mali pamoja na kuuza. Upande wa Tanzania ukusanyaji wa mali tumeshaanza kama DIB kwa sababu tuna mamlaka kamili, tumefanya hivyo. Kwa hiyo tunachosubiri sasa, wakati tunaendelea kukusanya mali nyingine, tunasubiri utata ambao ulijitokeza Cyprus, tukishaukamilisha huo, basi swala la kugawa lianze immediately, na muda si mrefu kuna kesi ambayo ilifunguliwa kwa ajili ya kupinga usajili wa ule mkataba. Uamuzi wake ukishatoka, ambao tunatarajia mwezi huu nadhani utatoka, kwa sababu mara ya mwisho hiyo kesi imesikilizwa tarehe 3 mwezi wa 4 mwaka huu, imesikilizwa kwa mara ya mwisho. Kwa hiyo na maamuzi yatatoka, tuliambiwa mwezi huu yanaweza katoka, kimsingi zaidi ndani ya miezi miwili hii, lakini tuliomba kwamba wajitahidi waharakishe kidogo kwa sababu ya hali halisi, watu wamekaa muda mrefu hawajapata pesa zao, na mamlaka za Cyprus pamoja na mahakama inalitambua hilo. Kwa hiyo tunatarajia mara baada ya kutoa maamuzi, basi yule ambaye tumekubaliana kwamba awe mfilisi wa lile tawi ataanza mchakato wa ufilisi. Maana yake atakusanya mali pamoja na kuanza kugawa. Wakati wa kugawa tunaenda pamoja na sisi huku. Kwa hiyo nasubiri kama vile filimbi ikipulizwa tu, yeye akisha kuwa tayari na sisi tunaanza kugawa. Hivi kwa pesa zilizopo ni zaidi ya asilimia 50, kama 55 hivi awamu ya kwanza, pesa ambazo ziko mkononi ya kiwango hicho. Kwa hiyo zikikusanywa nyingine, kwa sababu kwa mujibu wa ule mkataba kutakuwa na kiwango ambacho kitaletwa kutoka Cyprus kwa ajili ya kujazia nakisi ambayo ipo Tanzania. Yeah. Kwa hiyo matumaini yangu ni kwamba kutakuwa na hilo zoezi tumekubaliana na Cyprus, CBC na mamlaka kwa ujumla. Mwongozo ni kwamba tusisubiri pesa zote zipatikane. Kile kilichopo mkononi kilipwe haraka iwezekanavyo. Nataja tu round figures. Kwa ujumla wake ni kama bilioni 341 hivi, yeah, ambazo zinadaiwa. Wateja ambao hawajaja kuchukua dhamana, fidia ya bima ya amana, hawajaja kuchukua. Nafikiri na sababu mbalimbali, lakini wito wetu kama DIB, kama mfilisi, tunaomba wajitokeze kwa sababu ni haki yao. Ile haitegemei benki ina nini, pesa yao iko inatokana na mfuko wa bima ya amana, pesa ipo. Tunawashauri waje. Kwa wale ambao, kwa sababu DIB ofisi zetu ziko Dar es Salaam, basi kama wanaona wana changamoto yoyote wafike kwenye tawi la Benki Kuu Zanzibar kwa ajili ya kupata mwongozo namna gani ya kupata pesa zao.